What's up watu wangu wa mtandao, naitwa Focus na hii ni FocusBar TV. So siku zote wana Focus waga tunaelezea kwamba tunawaletea story ambazo zinagusa jamii na zinahusu kabisa watu wote katika nchi. Ndio maana leo kumekuwa na hili sekeseke la Shakahola la Pastor Mackenzie. Nilitamani kujua na kutambua shida ilianzia wapi ama tatizo linakuwa nini, na tukataka kufahamu kuna kitu ambayo inaitwa religion brainwash. Ni kitu gani halisi? Tulitafuta bishop mwenye atatuchukua katika hili swala zima, atatuelewesha na atatueleza tujue religion brainwash ni kitu gani hasa.
Asante sana wana FocusBar TV kwa kunialika katika mtandao wenu, na pia nashukuru sana kwa wewe mtazamaji na msikilizaji kwa kuungana nasi. Mimi naitwa Zekaria Mwagandi, ni askofu mwanzilishi wa kanisa linaitwa Glorious River Church.
No.
Tuko Mtopanga, tunamhubiri Kristo Yesu pale. Ni kweli kwamba sekeseke hili limetingisha si eneo tu la pwani peke yake, lakini Kenya nzima, na labda si Kenya peke yake, ni ulimwengu mzima kwa jumla, maana ni jambo ambalo limepaa.
Ulimwengu mzima.
Na ni kweli unavyotaja kuna hicho kipengele cha brainwash, na si jambo geni, lakini ndilo chanzo hasa cha zogo lote hili. Brainwash ni tamko la Kiingereza ambalo tunaweza kusema kwa Kiswahili rahisi ni kumteka mtu nyara.
Naam.
Umpe habari mpaka azubae, aache kila anachokifanya, na hata kama ni cha hakika, lakini akubali uongo wako, maana umemteka nyara.
Azubae.
Na ni kweli, mbona iwe hivyo? Umetaja kwamba religious brainwash, yani ni utekaji nyara wa kidini.
Wa kidini.
Dini nayo ni mfumo fulani wa maisha. Mtu tu ama watu fulani waje pamoja na wakubaliane kwamba sisi utaratibu wetu ni huu, utamaduni wetu ndio huu, maisha yetu yaelekezwe na mfumo huu.
Na mfumo.
Ndio dini ile. Sasa ule mfumo unaweza kuwa na nguvu fulani, a certain force behind hiyo the system of life. Na ile nguvu inaweza kuwa ya kimapepo ama ikawa nguvu ya Mungu ambayo inawasukuma hawa watu waishi katika utaratibu huu ambao tunauita dini fulani.
Dini.
Na ukiangalia ni kweli kwamba yote yanayoendelea kuna nguvu fulani ambayo ilichochea mpaka watu waamini ni kweli masomo hayana faida, waamini ni kweli hata manyumba tuuze, Yesu anakuja kesho. Yani chochote kilichosemwa kilikuwa na nguvu ya mshiko mpaka mtu ameacha kazi, ameuza nyumba milioni sijui 7 ama zaidi, juaja tu kuzibwaga na haoni kitu, and then anaishia kufa.
Ameuza
Kwa hiyo dini ya aina yoyote, iwe ya kiungu iwe ya kipepo, kuna nguvu ya yule Mungu ambaye yuko nyuma ama ndo anahusika na dini ile, Mungu wa hiyo dini.
Mungu wa hiyo dini.
Kwa hiyo kipengele hiki cha utekaji nyara ni kwamba akili ya mtu ndio ambayo inatekwa ili iache kupokea ukweli, ianze kupokea uongo.
Naam. Hapo ni pazuri. Lakini swali lingine litakuja hivi. Mtu wa kawaida, Mkenya wa kawaida ama muumini mchanga wa kawaida anawezaje kutofautisha kwamba hapa kwenye nimeingia sipo kwa kweli, hapa ninaenda kuoshwa tu nia, na kujua kwamba hapa nimeingia katika mlango wa kanisa wa kweli ama nimeingia msikiti wa kiukweli? Atatofautishaje?
Kabla tuingie hapo pa awezeje kutofautisha, Ni kwamba kinachomfanya mtu akimbilie tuite dini ni hali tu za maisha, kwamba nina matatizo yanayohitaji tiba. Tiba hii haiko Makadara, haiko Nairobi Hospital, maana ni ugonjwa ambao hata wakipima kwa vifaa vyao hauonekani. Lakini mbona nasumbuka? Labda kuna nguvu iliyozidi ufahamu wangu, nikipata hiyo itanisaidia. Sasa ile tamaa ya kuwa mtu hajaona msaada kwa zahanati wala hospitali wala kituo chochote cha afya, ila kuna msaada wa mtu asiyeonekana ambao naweza nikaupata. Sasa ile hali ya kutafuta msaada kutoka kwa mtu asiyeonekana, tumuite Mungu, ndio inamfanya mtu ashikamane na vitu ambavyo kwanza akili yake ni ndogo, haiwezi kuvifahamu.
Mungu.
Na sasa kama akili imeshindwa kuelewa kitu, haiwezi kubainisha kitu.
Hebu rudi hapo mchungaji. Hapo hapo pazuri zaidi. Aha.
Kwamba kama akili ya mtu imeshindwa kukielewa kitu, haiwezi kukibaini iwapo ni chema au si chema. Na ndivyo ilivyo kabisa hiyo hali ya brainwash, ni kwamba ile akili huwa uwezo wake wa kukielewa kila anachokifuata umekuwa mdogo, na kwamba kwa sababu akili ni ya mwili huu, kuna sehemu nyingine ya ufahamu ya roho. Na sasa hapa kwa roho panahitaji mtu tuseme, ambaye kama kwa mfano nikiongea kutoka kwa muktadha wa Ukristo, ni awe na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na ndani ya huyo Roho wa Mungu muna sehemu tunaita kipawa ama karama, the gift of discernment, kipawa cha kuweza kupambanua hili ni la kweli na hili ni la uongo, hili ni la Mungu wa kweli na ile hata ni la shetani mwenyewe.
La uongo.
Kwa hiyo ili aweze kupambanua kwamba hapa nilipo ni pasawa, anahitaji uwezo wa kiungu ambao umezidi ufahamu wa akili yake, maana yale mambo yanayomjia ama anayoyaendea yako rohoni. Hakuna tiba yoyote katika mwili. Nasumbuka, nalala, naota vitu sivielewi, mbona kazi naanza ikifika pale imeisha, naamka ama naolewa baada ya mwezi hakuna ndoa. Mbona kuna nguvu ambayo haieleweki kwa ufahamu wowote, na hakuna mahali napoweza kwenda nipate jawabu la hali hii. Ndo watu wanatafuta msaada uliozidi akili zao. Sasa ni sawasawa na mtu ambaye amebebwa na ngalawa tu ama dau kutoka ufukweni mwa bahari, amepelekwa kilomita 2-3 ndani baharini, alafu aachiliwe pale. Haja yake ni aingie baharini, ndiyo, lakini chombo kilichomfanya afike kule baharini kimemwachilia, ametumbukia, kuogelea hajui. Sasa hivi ndivyo ilivyo, kwamba kuna dau hapa la matatizo limenibeba katika kilindi cha kutafuta suluhisho la matatizo haya, lakini mahali lilipofika sielewi jinsi nitakavyorudi huku fuoni, maana lile tatizo lenyewe haliwezi kunisaidia. Sasa ikifika hapo mtu yuatafuta misaada. Nitaenda kwa nabii huyu, nitaenda kwa mhubiri huyu, nitaingia kanisa hili, atoke ajaribu hili. Sasa wengi kabisa wa Kristo, si Kenya tu peke yake, lakini mataifa mengi tunasoma na tunaelewa. Anatoka dhehebu hili aingie hili, ajaribu dini ya Uislamu sivyo, aende kwa Ukristo hata hakuna jibu. Wengine aseme mimi hata nataka niabudu huyo Mungu, huyo shetani mwenyewe. Siku moja nilikutana na binti mdogo sana, miaka 13, ambaye alikuwa na hali ngumu. Katika umri huu mdogo wa miaka 13 alikuwa mjamzito. Mahala alipoenda akafukuzwa na watu wale, akakimbilia mahali pengine akafukuzwa pia. Baadaye yule wa pili aliyemwendea, tunajuana, akanipigia simu, mchungaji njoo, kuna issue hapa. Nikaenda. Kufika ni binti huyo mdogo. Binti huyo alianza kwa kuniambia maneno haya: nilienda kanisani nikakataliwa, nimeingia msikitini nimefukuzwa. Mimi nachotaka sasa, siamini kama kuna Mungu, Wa Waislamu si Mungu, wa Wakristo si Mungu, ni matamshi yake haya. Nikamuuliza, kwa hiyo nini unachotaka sasa? Akasema, mimi nataka nimuone shetani mwenyewe hivi na nimwabudu, maana huku kote nilikotafuta misaada hakuna Mungu, hakuna msaada.
Anataka shetani mwenyewe.
Anataka shetani mwenyewe amwabudu. Binti mdogo miaka 13. Nikamuuliza swali, nikamwambia, hebu tazama juu, macho yako kabisa, inua utazame, unaona nini? Akasema naona mbingu. Nikamuuliza, ni nani aliyefanya zile mbingu? Ni dini yako ama ni dini yangu? Ama ni shetani ama ni nani? Akasema ni Mungu. Nikamuuliza, na ardhi je, ukiangalia unaona nini? Nyasi, maua, nini? Nikamuuliza, nani aliyefanya ardhi? Ni dini yako? Ni yangu? Ni shetani ama ni Mungu? Akasema ni Mungu. Nikamwambia basi, msaada wowote wa maisha yako hauko kwa dini yako, hauko kwa dini yangu, hauko kwa shetani, uko kwa Mungu. Mtazame Mungu. Na hivyo ndivyo alivyoanza kugeuza. Kumbuka akili yake imejaza kwamba msikitini hakuna msaada, kanisani hakuna msaada, na mtaka shetani mwenyewe. Ila nami nikataka kumwonyesha kwamba hata shetani hana msaada, maana hakuumba mbingu shetani wala hakuumba ardhi. Hivyo ndivyo alivyompokea Kristo kwa machozi mengi sana binti huyu. Alafu baada ya kumpokea nyumbani kwangu na mke wangu, nikamfadhili, akaanza clinic mpaka akajifungua mtoto wa kike, amemuita Grace, jina la mke wangu. Kwa ni kweli binti huyu alikuwa brainwashed, so to say. But then kwa kuwa hajui Mungu wa kweli ni yupi, dini ya kweli ni ipi, kwa hekima na kwa yule Roho wa Mungu aliye ndani yangu, sikutaka kumwonyesha kwamba dini yako ni mbaya, kanisa lile ni baya. No. Sasa hapo ndipo mwanadamu alipofikia. Atawezaje kupambanua? Kama kitu haelewi aulize, ama kama na Roho wa Mungu awe pia na kipawa cha kuweza kupambanua roho zilizoko ulimwenguni.
Mchungaji, hapo ni pazuri kwamba na umeleta swala zuri kabisa la jinsi gani mtu ataweza kupambanua ukweli na uongo, ukasema kwamba anatakiwa kuwa na roho wa Mungu, lakini ama awe na mtu lakini kusema kweli kwa sasa hivi utakuta watu wengi hawa ambao wanajikuta wameingia kwenye huu mtego ni watu ambao wako vulnerable kama vile nimesema,
Naam. Ehe. Ama awe na mtu ambaye anaelewa hayo mambo. Ndio.
na kulingana na yeye na uelewa wake ameenda kwa mtu ambaye anajua huyu ndo atanisaidia, kumbe huyu mtu ndo yule yule mbaya.
Ndio mbaya.
Tuna imani iko wapi ama kimbilio liko wapi? Kwa sababu sasa ni kweli anatakiwa kuwe na roho Mungu ndo aweze kuwa na discernment, lakini ni kama kusema kila Mkenya anatakiwa ukitaka kufika haraka lazima adrive, na tunajua kudrive mpaka kuwe na driving license So before tunataka tuokoe hawa Wakenya wote, mwenye anatembea kwa mguu, mwenye laki, wote tunataka wafike salama.
Yeah. Uende college. Aha. Wafike mahali salama.
Kuna Mkenya ambaye huyu roho wa Mungu kwanza kwanza hamjui, na ndio umesema anatakiwa kuwa naye ndio aweze kudiscern.
Hamjui kabisa.
Huyu Mkenya huyu salama yake iko wapi? Kwa sababu most of these ndo wale ambao wako vulnerable kwenye hizi madhehebu. Shida kama vile umetangulia kusema kwamba shida zinapelekea watu kujikuta huku, lakini mchungaji wewe mwenyewe unajua leo hii kuna watu ambao ni waumini ambao hata huu muda wa kusoma Biblia hawana, lakini ako tayari kujipanga mwisho wa mwezi, anajua hiki ndio cha mchungaji, kwa sababu hiyo ndo ako nayo kwa haraka.
Hawana. Aha. Tena kwa M-Pesa kabisa.
Mara hiyo ikiingia tu amesukuma. Wanakukaje? Wanaelewa yani wanaponaje hawa watu wasijikute kwenye huu mtego?
Ndio, kama nilivyotaja ni kwamba ni katika muktadha wa Kikristo ndo mtu anapaswa, maana walionaswa katika huo mtego wengi ni Wakristo ambao anajua mhubiri huyu, nimeenda kanisa hili, nimeingia pale, nimejaribu dhehebu hili, Amebadilisha badilisha makanisa na wahubiri.
Wengi ni Wakristo. Ameendaenda kote huko.
Kwa hiyo idadi kubwa ya hawa ni watu ambao wana harufu ya imani ya Kikristo, na kama ni Roho Mtakatifu, hata baadhi yao walikuwa naye wakampoteza.
Naam.
Sasa walipompoteza, naomba nisome andiko hapa katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza na mstari wa 28 in my English version. And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a reprobate mind to do those things which are not convenient. Kinachomtatiza mtu leo ni kama ulivyosema, adrive gari haraka, sijui afike wapi haraka. Wanataka njia za mkato, in other words, miujiza pap. And so biashara inanisumbua hii, kumbe jibu ni maji tu, nikiombewa maji nikiweka si vina flow. Hajui yale maji yana nguvu gani ndani yake. Na Mungu anachokitaja hapa ni kwamba na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu. Kumbuka, we are talking about brainwashing. So kama akili haina kitu, si mtu ataanza kuamini vitu. Kama ufahamu, kama knowledge ni ghali. Mmoja alisema basi kama elimu ni ghali, jaribu ujinga.
Jaribu ujinga. Yeah.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile hatuwezi kuyaondokea mambo ambayo tunayahitaji katika maisha, ni tuwe na ufahamu nayo. We need to be knowledgeable on what we are looking for. Ndiyo, kazi yangu ni mbaya. What could be the reason? Maana si kila kitu ni pepo kwamba niende kwa mhubiri nipate mafuta, nimwagiwe maji, nioshwe miguu ndo mambo yafanyike. Sasa mwanadamu kwa kujitakia njia ya mkato amemwacha Mungu katika ufahamu wake, na hakuna suluhisho lingine. Ili ujue Zakaria ni mhubiri wa kweli, sikiliza kile anachokifundisha bila kuchanganya vitu vya hapa na pale, maji, chumvi, fagio, mafuta, hizo zote ni njia za mkato. Nimesikia kukitajwa ati nyota zetu zimeibwa zikawekwa sijui ni wapi. Sasa ile nyota ndio zimetajwa katika maandiko, and I'm not against that. Nasoma habari za nyota from Matthew to Revelation, lakini mganga kule kibao chake aweke mbalamwezi, aweke nyoka na aweke nyota. Na ukienda kubashiria, maana waganga hawatabiri, wanabashiri tu, akubashirie vitu. Ukija kanisani nako nimekuwekea nyota na Biblia hapa na Roho Mtakatifu hapa. Amechanganyikiwa mtu yule. Isitoshe tunasoma ya kwamba Yesu Kristo ndiye ile nyota ing'aayo ya alfajiri. Sasa kama nyota yangu iliibwa, ina maana Kristo hayumo ndani yangu. Sasa kama Kristo aliye nyota ya alfajiri kubwa imeibwa, ni nyota ipi nitaidai kutoka wapi? Lakini mwanadamu atasadiki hilo. Mganga atamwambia, nyota yako iko mizimuni. Ehe, nifanyeje? Leta kondoo 7 na kuku wa kike 3. Huku kanisani nako naambiwa leta 50,000 alafu lete na zingine 7 za kuvunja mikosi. So wote ni wale wale tu. Kwa nini? Maana huyu mwanadamu amekataa ufahamu wa Mungu, ukweli wa Mungu. Kweli imo katika maneno ya Mungu ama neno la Mungu. Hivi vitu ni vitu tu.
Biblia.
Biblia. Kwa hiyo
Kwa hivyo kiufupi unasema watu waanze kusoma Biblia.
ningesema hivyo, wasome ama wakubali kufundishwa neno la Mungu. Kulingana na Injili ya Mathayo, Yesu anasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Na mwanafunzi kazi yake nini? Akae chini afundishwe, ina maana ni asome. Sasa watu kwa sababu ya uvivu huo, basi atalishwa chochote.
Naam. Mtazamaji wa FocusBar TV, hayo ni maneno ya mchungaji Bishop. Amesema ukitaka kutambua lazima ukae usome, na kusoma ni kufundishwa. Tuko kwa break kidogo, tutarudi tena. Tuanzie hapo hapo.